Moja kati ya story ambazo zimemake headlines kubwa sana siku ya leo ni pamoja na tukio la utolewaji wa tuzo za AFRIMMA ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo kule nchini Nigeria. Na kuna baadhi ya mastaa ambao wamepata bahati ya kushinda tuzo hizo, na mastaa hawa ni pamoja na Fireboy kutokea nchini Nigeria ambaye amepata nafasi ya kushinda tuzo ya Best African France Favorite kwa mwaka 2021. Kutokea Afrika ya Kati pia kule nchini Kongo yupo Fally Ipupa ambaye alishinda tuzo ya Best Male Artist Central Africa kwa mwaka 2021. Kutokea Plus 254 Kenya, Bibia Nikita alishinda tuzo ya Best African Duo Group R&B ama Soul kwa mwaka 2021. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Nikita alishinda tuzo mbili, na ya pili ilikuwa ni Best Female Artist in East Africa, yani msanii bora wa kike kwa upande wa East Africa. Kwa hiyo siku ya jana alijizolea tuzo mbili. Kutokea nchini Uganda pia Eddie Kenzo alishinda tuzo ya Best Male Artist in East Africa. Na kutokea hapa kwetu Bongo Tanzania, DJ Senorita kutokea Clouds FM ni DJ ambaye ametuwakilisha vizuri sana kwenye tuzo za AFRIMMA kwa mwaka 2021, kwa sababu siku ya jana amepata nafasi ya kushinda tuzo ya DJ bora wa Afrika, yani Best African DJ. Kwa hiyo kongole ama congratulations sana kwa bibia DJ Senorita kwa kuweza kuipa heshima Tanzania kwenye upande wa DJs. Tuzo ya Best African or Doing African Dance ama Choreography, mshindi alikuwa ni Mr Flavour, Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa kwenye ngoma yao ya pamoja ya Bena Reloaded. Na kwenye upande wa producers yupo The Legendary Beats kutokea Nigeria ambaye alishinda tuzo ya Best Producer of the Year, yani producer bora kwa mwaka 2021. Sauti Sol kutokea kule nchini Kenya, wao walishinda tuzo ya kundi bora la mziki kutokea Afrika, yani Best African Group kwa mwaka 2021 kwenye tuzo hizo za AFRIMMA. Lakini pia wimbo wa Essence ambao ulivunja rekodi nyingi sana ulishinda tuzo ya Best African Collaboration, yani kolabo bora ya mwaka. Kwa hiyo ngoma ya Essence ya mtu mzima Wizkid ambayo alimshirikisha Tems ndio wimbo ambao umeshinda Best African Collaboration kwa mwaka 2021. Tuzo ya heshima ya Legendary AFRIMMA Awards imeenda kwa msanii mkongwe kabisa Koffi Olomide kutokea kule nchini Kongo. Kwa hiyo siku ya jana ameweza kuibuka na hiyo tuzo ya Legendary AFRIMMA Awards, yani tuzo ya msanii mkongwe zaidi. Lakini pia wakali kutokea South Africa Blaq Diamond walishinda tuzo ya Best Male Southern Africa kwa mwaka 2021, yani wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwa Afrika Kusini kwa mwaka 2021. Achilia mbali wimbo Essence kushinda tuzo ya collaboration bora kwa mwaka 2021, lakini pia wimbo huu umeshinda tuzo nyingine ya Best Song of the Year, yani wimbo bora mkali wa mwaka. Kwa hiyo wimbo Essence umeweza kuibuka na tuzo mbili, collaboration bora ya mwaka, lakini pia wimbo bora wa mwaka 2021. Kipengele kingine kikubwa ambacho huwa kinasubiriwa kwa hamu sana, yani kipengele cha Best Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka, Wizkid kutokea kule nchini Nigeria ndiye ambaye aliweza kuondoka na kikombe ama tuzo ya kipengele hicho. Kwa hiyo Wizkid ndiye ambaye alishinda kipengele cha msanii bora wa mwaka, yani Best Artist of the Year kwa mwaka 2021 kwenye tuzo hizo za AFRIMMA. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2021 hao ndio walikuwa washindi wa tuzo za AFRIMMA, na kwa upande wa Tanzania DJ Senorita pekee ndiye ambaye ameweza kutuwakilisha vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa kushinda kipengele cha Best African DJ, yani DJ bora kutoka Afrika kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo mastaa mbalimbali ambao wameweza kushinda tuzo za AFRIMMA ni hao ambao nimekutajia hapo, na of course ni story ambazo zimemake headlines kubwa sana kwa siku ya leo. Lakini mimi ningependa uniachie comment yako hapo chini kuhusiana na washindi ambao wameshinda tuzo hizi za AFRIMMA. Tanzania hatujatoa hata msanii mmoja ambaye angeweza kutuwakilisha kwenye tuzo hizi za AFRIMMA. Kuna kitu gani ambacho tumefeli Tanzania? Ngoma zetu sio kali, wasanii wanaendekeza kiki na mabifu sana kuliko muziki. Drop your comment hapo chini niambie kitu gani ambacho unafikiria. Lakini this is Headlines, unaisikiliza kila siku kupitia Wasafi Digital. Mimi naitwa Abu Sami Mr Headlines, lakini pia mashavi kutosha kama producer anaitwa Sparrow Junior.
Headlines. Headlines na Mr. Headlines.